Heyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Nadhani umeona kipande kifupi hicho cha video nilichokuwekea hapo mwanzo kinachomuonyesha mwanakomedi ama mchekeshaji Stan Bakora ambaye amejizolea umaarufu sana hapa nchini Tanzania kwa vituko vyake mbalimbali akitoboa kitovu, jambo ambalo limezua maswali mengi sana na comments nyingi sana kwa upande wa mashabiki zake. Lakini pia Stan Bakora si mara ya kwanza kuhusishwa na mambo kama haya. Ameonekana mara nyingi katika vituko tofauti tofauti, akianza kuvaa nguo za kike, akiwa anacheza cheza na nguo za kike, jambo ambalo lilikuwa linazua comments nyingi sana, huku wengi wakidai hawamuelewi, hawaelewi kitu anachokifanya na hawajui ana mlengo gani. Na tafsiri halisi kwa kizazi chetu, mtu yeyote anayevaa ama anayeigiza kama mwanamke, kuna usemi ambao vijana wa mjini wanasema ni taarifa ama ni ujumbe kutujulisha kwamba mwenzetu so riziki. Sasa hatujajua Stan Bakora ana maana gani kutoboa kitovu mpaka kudhihirisha kwa namna hii. Lakini pia hivi karibuni Stan Bakora aliwahi kutaniana na Haji Manara kwamba kama Simba itafungwa basi yeye yuko tayari kuolewa na Haji Manara, jambo ambalo pia lilizua gumzo kubwa sana kwamba mwanaume mtoto wa kiume kujizungumzia ndoa juu ya mashindano ama kujizungumzia ndoa kwa mwanaume mwenzio. Comments nyingi sana ambazo zimejitokeza tofauti na kipindi cha nyuma ambacho alikuwa na post videos akicheza na nguo za kike. Sasa hii ya kutoboa kitovu imekuwa ni changamoto kubwa sana, imezoa comments nyingi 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 mno, akiwemo Diva the Boss ambaye akasema jamani Stan Bakora, lakini akaweka vi emoji vya love. Mwingine akasema anataka tuchezee hereni kwa kitovu na atavaa shanga huyu anakoelekea sijui. Watu wengi akasema kweli analala na tracksuit. Akaendelea Juma Lokole pia aka comments pale, lakini Kamanda Mzee Mkavu yeye akasema da, nimekunyoshea mikono. Kerry Mastori yeye akasema bora hata Mwijaku. Lukamba Official akasema kuwalahi. Wakati kuna huyu anaitwa Busy Brown yeye amesema mmeamini kama mwenzetu tayari ametutoka, akaweka na ki-emoji cha mchozi. Huyu anaitwa Nyaki TZ anasema ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Huyu hapa anaitwa Mr Positive 77 akaandika Zaburi 103 mstari wa 13, kama vile baba wahurumiavyo watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Huyu anaitwa Mapito 379 akimaliza hapo na huko atoboe pia. Huyu anaitwa Maskini usha tayari, kumbe ndomana kithethe kwa wingi wewe. Anasema unatuangusha Waruguru wenzio. Huyu anaitwa Zara Alma. Kuna Flavia African Boy anasema anatoa mimba au. Mwingine anasema tumepoteza mwanaume. Mwingine anasema umeharibikiwa wewe du. Mwingine anasema du msiba huu. Comments ni nyingi sana. Anasema unatoboa au, akaweka vi emoji vya kulia. Huyu anaitwa Real Nyawera. Wakati Ray na Ahmed yeye anasema astaghfirullah. Huyu mwingine anasema huo ni ushoa kumalizia tafadhali. Mwingine Lamek anasema huyo mwamba ni kumaanisha nini? Wengine anasema anatoboa kitovu kama Raisi. Mwingine anasema dishi lishayumba. Au mwingine anasema da changamoto. Mwingine anasema aise. Mwingine anasema tushampoteza huyu. Mwingine anasema du tushampoteza mwanetu. Anaweka kipini kwenye kitovu. Mwingine umeshatoboa kitovu. Mwingine anasema da dunia imeisha. Du unataka uweke kipini cha kitovuni, very nice. Aise. Mwingine anasema sasa huyu anatoboa ya nini? Mwingine anasema Umelala yo, umelala wewe. Mwingine anasema ise da, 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 dishi limeyumba, unajifungua kama Bwakila ama. Mwingine anasema atakuwa da ise. Comment nyingine, wabongo wengi wameghafilika vibaya mno. Wengine anasema we jamaa shoga, mbona unatoboa kitovu sasa? Huyu mwingine anasema na wewe mwingine anasema na wewe da ise, changamoto mwamba unatafuta nini lakini? Mwingine anasema wewe unatafuta nini kitovuni do? Kweli hii dunia imeisha. Mwingine anasema kwani hii dunia ni yetu? Mwingine anasema kwa hiyo umeamua kuongeza da ise. Aise, changamoto kweli kweli. Mwingine anasema kumbe mwili sio wako, ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Utatubu nini? Kumbuka hilo. Utajibu nini? Kumbuka hilo. Mwingine anasema huyo mtoto kashaanza tayari wauani yani. Of course comments ni nyingi sana, nyingi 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 mno, nyingi mno. Anasema wanaume tunasikitika sana kupotelewa na kijana wetu mpendwa aitwaye Bakora Kirungu Kiazi. Mwingine anasema serious au boshen tu. Mwingine anasema makubwa haya. Mwingine anasema anatoboa kitovu kabisa. Huyu anasema Mwingine anasema dunia imeisha. Mwingine anasema wanaume tunazidi kupungua kwa kasi sana. Mwingine anasema kizazi cha wanaume kinateketea, serikali inanyamaza tu. Aisee, changamoto kubwa sana. Ukiwa na harusi au kitu chochote kinachohusiana na urembo, basi muone Stan Bakora. Kia Mungu walai. Mwingine anasema ukiwa na dada aliyekaa ndani bado hajachangamka, mpeleke kwa Stan Bakora. Mwingine anasema kama mna kikundi cha vikoba cha wanawake au mabinti ambao hawajaolewa, mpigieni simu Stan Bakora. Mwingine anasema kama da, tunacheka kama zuri, ndugu mpenzi mtazamaji, lakini kwa picha halisi iliyoko hapa mambo si mazuri kabisa. Hii tafsiri yake ni mbaya sana kwa kijana shupavu, kijana imara na kijana ambaye tayari alishakuwa na wafuatiliaji wengi kabisa. Stan Bakora kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers milioni 1.2. Ina maana ni followers milioni 2 na laki mbili kabisa. Na akaunti yake inajulikana kabisa ni official account of Stan Bakora, the East African actor kutoka Tanzania, EFM comedian na MC pia. Ni mtu ambaye ana followers wengi sana. Inasikitisha na inaumiza pia kuona tayari anahusika na michezo ya namna hii. Of course, Stan Bakora hivi karibuni pia alionekana ameposti picha akiwa ameshikilia Biblia na huku akaandika kwamba hakuna aliyewahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Akafu akaandika Pastor Stanley. Ni kitu ambacho pia kilizua comments nyingi, wengine wakimpongeza kwamba huenda Stan Bakora tayari ameamua kumrudia Mungu na mambo kama hayo. Sasa unapokuja kuonekana na posti za namna hii ni jambo ambalo pia linaumiza sana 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 sana, jambo ambalo linafikirisha sana watu, kitu ambacho si kizuri hata kidogo. Stan Bakora amezua gumzo sana kuanzia kwenye posti zake za hivi karibuni, kama nilivyokujuza ndugu mpenzi mtazamaji, ameonekana mara kwa mara akiposti baadhi ya videos ambazo zinamuonyesha akicheza na nguo za kike, jambo ambalo wengi wanasema so riski wala so jambo la kupendeza kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana hapo chini. Unazungumziaje sakata hili la Stan Bakora? Pia sisi tutajibu comment moja kwa moja. Unahisi yuko sahihi, binadamu wanamuingilia, au ndo tayari ishakuwa changamoto kwa kizazi? Tupa maoni yako hapo, ni muhimu sana sana sana. Je, kama ni uhuru wa nchi kufanya jambo ambalo unahisi ni sahihi kwako, unahisi Stan Bakora jambo alilolifanya ni sahihi kwake?
Pia maoni yako ni muhimu sana sana, ndugu mpenzi mtazamaji. Mpaka muda ambapo tutakutana tena kwenye video zingine, basi dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.